Tunainadi ilani ya chama katika maeneo mawili tu. Moja, jinsi ambavyo tunaenda kuendelea kushughulikia kero za wananchi katika jimbo la Ubungo, na kero zipo nyingi, lakini kwa mujibu wa utafiti kwa upande wa Ubungo kero kubwa ni nne tano. Kwanza kuna swala la barabara ambazo zinaingia mitaani, barabara ambazo kimsingi ni jukumu la halmashauri. Bahati mbaya kwa kipindi cha miaka 5 10 katika wilaya ya Ubungo halmashauri ilikuwa chini ya vyama vya upinzani, na tumeona jinsi ambavyo serikali kuu imefanya jukumu lake la kujenga miundombinu ya kitaifa ikiwemo barabara kuu unazoziona na maji, lakini kwa kweli zile barabara za halmashauri bado zina hali mbaya, na sababu ya msingi ni kwa sababu waliokuwa wanaongoza manispaa sio Chama cha Mapinduzi. Kwa hatua ya kwanza ni kwenda kuongea na wananchi wetu, kuwaelewesha kwamba umuhimu sasa umefika wa kuchagua Chama cha Mapinduzi katika ngazi ya jimbo, ili ile kasi ya maendeleo katika ngazi ya taifa iendane na kasi ya maendeleo katika ngazi ya halmashauri. Kwa hiyo barabara ni kitu cha kwanza, lakini jambo la pili katika utafiti unaonyesha kwamba kwa upande wa Ubungo tuna kina mama ntilie wengi, tuna bodaboda wengi, tuna vijana wengi waliojiajiri, tuna wafanyabiashara wengi. Wao wana changamoto ya namna ya kupata mikopo kwa ajili ya biashara zao ndogo. Tumejipanga vizuri kwenda kuboresha na kushughulikia namna vijana wetu na kina mama watakavyopata mikopo kwa ajili ya biashara zao. Lakini jambo la tatu, wanalalamika kwamba hawana elimu nzuri ya ujasiriamali. Tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunaimarisha elimu ya ujasiriamali kwa sababu zaidi ya asilimia 70 ya wakazi wa Ubungo wanafanya shughuli zao katika ujasiriamali. Hili tutalipa kipaumbele. Lakini jambo la pili, tutatumia nafasi hii kwenda kumnadi Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, na hili ni jambo rahisi kwa sababu amefanya kazi kubwa, na mimi nilikuwa msaidizi wake katika sekta ya maji. Tumefanya kazi kubwa katika sekta ya maji Dar es Salaam nzima na hasa hapa Ubungo. Kwa kweli changamoto ya maji kina mama wenyewe wanakiri kwamba imekwisha. Tunakwenda kuwaeleza kwamba matunda haya ambayo Mheshimiwa Rais aliyaleta, tunaombeni mpe miaka mingine 5, ushindi mkubwa sana, ili aendelee kufanya kazi kubwa. Miundombinu Dar es Salaam inajulikana, kila unapopita kazi inafanyika. Kwa hiyo kazi yetu ni kwenda kuendelea kumnadi Mheshimiwa Rais, kumwaminisha kwa wananchi, ili hatimaye tarehe 28 Oktoba wamchague kwa kura nyingi sana. Lakini la mwisho niseme tu kwamba tumejipanga kufanya kampeni nzuri ya kisayansi kubwa yenye akili ya kistaarabu na tutashinda vizuri sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi!